Alaikum, kina kaka, kina dada, wadogo zangu, wakubwa zangu, mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena niko hapa kwa mara nyingine, na leo nitaenda kuongelea kuhusu marashi ya inaitwa Rose water. Yaani maji ambayo inaitwa Rose water. Sasa Rose water kwanza kuna kuanga na aina mbili. Nimezitayarisha kwa leo. Kuna Rose water kwanza, hii ya kwanza, hii Rose water, hii inakuwa ni Rose water ile ya kuoga. Hii inakuwa hii ni Rose water ya kuoga. Hii ambayo inakuwa iko na rangi. Na hii Rose water nyingine ambayo niko nayo hapa, hii Rose water hii unaweza tumia mara mbili. Unaweza tumia Rose water kama kunywa na unaweza tumia pia kuoga. Lakini hii ambayo ni ya rangi ya pink, hii unatumia tu kuoga peke yake, hii haunywi. Lakini ambayo inakaa kama maji ya kawaida haya, hata huwa umeandika hii Rose water unaweza itumia kuoga, na pia unaweza itumia kunywa. Sasa nitaanza na hii Rose water yetu ya kunywa, hii ambayo unaweza kunywa na kuoga. Sasa haya maji ni mazuri sana, ya maji ya Rose water. Kwa wale ambao wenzetu ambao mko na maruani, haya maji ni mazuri. Ikiwa una jambo lako ambalo unalitaka kulijua ama unataka watu wako wakuongeleshe, unaweza tumia maji yako ya Rose water, unaweka kwenye glasi kidogo. Kama una tende zako mahali unakula tende zako, na unakunywa haya maji, ukinuia, na unapokuwa unaenda kwa kulala, watakuonyesha mambo ama wataongea na wewe katika usingizi. Pia hii Rose water, hii maji unaweza kutumia kuoga. Wakati unapokuwa unaenda kuoga, unatia kwenye maji yako ya kuoga, unajiosha mwili mzima. Ni maji mazuri sana, maji mazuri sana, yanainua nyota na pia yanasaidia mambo mengi sana. Na hii Rose water pia unaweza kuitumia kwa mambo mengine. Unaweza itumia kama una mambo yako ambao, mfano kama mambo yako pengine hayaendi. Mimi mara mingi naitumia kama mambo yako hayaendi, unaweza tumia hii Rose water ukaweka kwenye maji, ukatafuta pia maji ya marashi, maji yote ambayo ni ya marashi unaweza tumia. Hiyo sitasema hili ama hili, utatafuta tu nani maji yako ya marashi ambayo unaweza kuyapata. Sasa utafute maji yako ya marashi, utafute maji yako haya ya Rose water, alafu utafute poda, lakini poda yenyewe iwe nyeupe. Sasa unapokwenda kuoga, uchukue hayo maji kwanza, uweke maji yako ya marashi ndani, uweke maji yako ya poda, alafu changanya, alafu uoge. Na kabla hujaoga nasema unanuia, unasema mimi fulani wa fulani, nafungua mambo yangu, nataka mambo yangu yainuke, nataka njia zangu ziinuke. Kama kuna watu ambao wako na ubaya na mimi, naomba hizo giza iondoke. Unanuia, alafu unaoga. Na inshallah unapofanya hivyo mara tatu kwa wiki ama mara vile unavyotaka kulingana na shida yako, mambo yako yatakuwa vizuri. Sasa kwa ni hayo tu kwa siku ya leo, na nashukuru na nasema asanteni. Ikiwa kuna maswali ama kuna jambo lolote, mnakaribishwa. Na pia msisahau kusubscribe. Shukran, jioni njema, asanteni.